Ligi ya mabingwa barani Afrika, bila shaka Watanzania wana vitu vingi vya kujivunia kwenye vilabu vyao vya Tanzania ambavyo vinaliwakilisha taifa kwenye michuano hiyo, kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, ambao kwa dakika hii Young Africans wao tayari wameshakata tiketi ya kwenda robo fainali, huku Simba wakiwa wana kibarua cha mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana, ambapo watatakiwa kupata alama tatu muhimu za kuweza kuwavusha kuwapeleka robo fainali. Kama ilivyo ada, mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV, nipo na mchambuzi wangu Mwalimu Asenga. Mwalimu, habari?
Habari salama, kwema.
Kwema kabisa. Nadhani weekend ilikuwa nzuri kwa wanachama wapenzi nchini.
Weekend imeenda bomba sana. Ukiangalia tulikuwa tunazisaka pointi 6 kama taifa kwenye mashindano ya kimataifa na tumefanikiwa kupata pointi 4. Kwa hiyo weekend ilikuwa nzuri sana kwetu sisi wa Tanzania, haswa wapenzi wa michezo, haswa soka la ndani hapa Tanzania.
Okay, sawa. Tuanze na Yanga ambao tayari wamesha qualify sasa, watacheza quarter final kwa maana ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika baada ya miaka mingi sana kupita. Labda na kuna watu wanaweza wakajiuliza hii imetokana na nini Yanga kuweza kufikia mafanikio hayo, kitu ambacho kiliwasumbua miaka mingi sana.
Nafikiri ni kukubali kujifunza. Ukizingatia miaka kadhaa nyuma Simba alichukua ubingwa Tanzania bara mara 4, Yanga akiwa amekaa anasubiri wakati anajifunza. Nafikiri ile miaka 4 Yanga alifanya assignment nzuri sana. Yaani ile miaka aliitumia vizuri kujifunza, na tunaona alivyokuja kuchukua kombe la kwanza mwaka 22, tunaona safari yao ndio ilianzia pale. Alianza kuwin sasa ile back to back, back to back, na leo anaandika historia yake kwa mara ya kwanza tokea klabu imeanzishwa 1935. Leo kwa mara ya kwanza nafuzu hatua ya robo finali katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo tuwape maua yao of course, lakini mimi nawapongeza zaidi kwa kuwa na moyo wa kusubiri na kujifunza. Pale alipokuwa anamwangalia Simba akifanya, nao wamekuja kufanya zaidi na kufanikiwa kufuzu. Binafsi na kwa taifa zima, nafikiri kila mtu ana furaha kuona timu zetu mbili, kuona especially Yanga Afrika ambaye tayari tuna uhakika atacheza robo finali. Ni faraja kwetu sote. Tunaona baada ya miaka kadhaa tutakuwa sasa na zile timu shindani, kwa maana ya timu zinazofika finali au nusu finali katika ligi ya mabingwa Afrika.
Okay, sawa. Labda kuna watu wanaweza wasione. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao niliuona ugumu wa Yanga kufanikiwa kwenye kundi lao, kuwa na CR Belouizdad kwenye team, kwenye kundi, lakini Al Ahly pamoja na Medeama pamoja na wao Yanga sio kundi rahisi kiasi hicho, lakini Yanga wameweza kupambana wakapita. Labda unaweza ukalizungumziaje kundi hili ambalo Yanga wameweza kutoboa?
Binafsi ni kundi gumu, na ukiangalia nafasi ya Yanga nadhani hakuwa na nafasi kabisa, au pengine alikuwa na nafasi finyu ya kufuzu hatua ya robo finali kwenye kundi alilopo. Ukianza kumwangalia Al Ahly, of course ndo bingwa mara nyingi wa kombe la mabingwa Afrika, wa kombe la vilabu Afrika, nadhani ndo timu iliyochukua ubingwa mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ukiweka kwenye mzani Yanga na Al Ahly, wote tulikuwa tuna 100% kwamba Al Ahly atapita mbele ya Yanga. Lakini ukija kuiangalia nao FC Belouizdad ni kwamba wao ni mabingwa mara 4 mfululizo katika ligi kuu ya Algeria. Kwa hiyo ukiwafananisha na Yanga ambao wamefanikiwa kuchukua mara 2 mfululizo ligi kuu Tanzania bara, lakini walifika pia hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, bado unaona mzani bado utakuwa unaelemea kwa Belouizdad. Kwa hiyo ukiwaangalia pia Medeama nao unaona ni watu washindani, sio tu washiriki, ni watu ambao wanaleta changamoto. Kwa hiyo Yanga kimsingi, wakati makundi yanapangwa na mtazamo wa haraka haraka wa watu ni kwamba Yanga pengine angeshika nafasi ya 3. Lakini ametushangaza kwa maana mpaka sasa yuko nafasi ya pili na ana uwezo wa kushika nafasi ya kwanza endapo akashinda Cairo. Kwa hiyo ni kundi moja gumu sana ambalo Yanga alikuwepo, lakini ni wasifu wachezaji kwa ule moyo wa upambanaji ambao wameuonyesha kwa ajili ya nembo ya klabu yao katika mechi zote za kimataifa ambao wamewakilisha klabu. Kiukweli wamejitoa na wamefanikiwa kufika pale walipo. Kiukweli wachezaji wa Yanga, viongozi, benchi la ufundi pamoja na wote wanastahili kupewa maua yao.
Yes, wanastahili kupewa maua yao, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza baada ya kazi kubwa kufanyika na kuonyesha kwamba wanaweza kufanya kitu ambacho kiko bora sana wakati wote. Hapa tujaribu kuangalia Katika mchezo wa mwisho Yanga watacheza dhidi ya Al Ahly, nadhani ni mchezo wa kusaka heshima, nani ambaye anaweza kuongoza kundi. Unaitizama vipi nafasi ya Yanga kuweza kupata matokeo kwenye uwanja ule wa ugenini dhidi ya Al Ahly na kuweza kupata nafasi ya kuongoza kundi?
Kimsingi kule Cairo Yanga Africans sio mgeni, alishawahi kwenda na mpaka dakika zinakwisha Yanga alikuwa na ameshinda goli 1-0. Kama tunaweza tukakumbuka, wakaenda kwenye hatua ya penati ambapo Nadir Haroub Cannavaro alipiga penati ya Panenka, lakini kwa bahati mbaya Young African walitolewa. Kwa hiyo sio uwanja mgeni sana Young Africans kwenda na kushinda au kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama watakuwa wanahitaji ile heshima, kama wanahitaji nafasi ya kwanza katika kundi, basi nafikiri ndio nafasi pekee walionayo kwenda kuithibitishia Afrika ukubwa walionao. Lakini pia tusichagizwe wala tusiudharau ukubwa wa Al Ahly akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Kule Misri ndio uwanja wake wa nyumbani, na kwa historia ya mashindano haya basi Al Ahly inapofika hatua za mwisho huwa inakuwa timu tishio na hatari. Kwa hiyo nafikiri Young Africans kwa sasa kwa kuanzia wangerelax, mechi ya mwisho wangekwenda kwenda kutafuta heshima kwa maana ya angalau draw, lakini wakienda kutafuta ushindi pengine tunaweza tukapata jambo jingine. Lakini kwa hapa tu walipofikia Young Africans, mimi nadhani wanastahili kutulia na kupewa heshima ambayo wanastahili.
Yes, wanastahili kutulia na kufanya kile ambacho wamefanya wakati wote wakawa bora sana. Mimi wakati tunashuhudia vitu vingi vinatokea kwenye soka, nikukumbusha tu unaitizama view nzuri kabisa ya nyuma. Hapa ni katika shule za Fountaingatedodoma, shule ambazo zinatoa elimu iliyo bora kabisa, na sisi FGA TV tumepata bahati ya kuweza kukaa katika mazingira haya na kuweza kujivunia kukaa katika maeneo haya ambayo yametunzwa katika ustadi wa hali ya juu sana. Sasa Mwalimu Wasenga, wakati tumewatizama Yanga ambao tayari wameshafuzu hatua ya robo fainali, tuwatizame Simba ambao wao Machi 2 watakuwa nyumbani kuwakaribisha wa Botswana Jwaneng Galaxy katika mchezo wa mwisho ambao kwa vyovyote vile wanahitaji alama tatu muhimu ili kufuzu hatua ya robo fainali. Nafasi ya Simba kwenye mchezo huo wa mwisho unautizama vipi mwalimu?
Of course ni mechi ya ngumu na ni mechi ya mwisho ambayo Jwaneng Galaxy sidhani kama ataingia unyonge kwenye hiyo mechi, ingawaje Simba naye kwa sababu atakuwepo nyumbani sidhani kama atakubali naye kutokufuzu kwenye hatua ya robo finali. Tukumbuke hizi timu zimeshakutana mara tatu, na Simba akishinda mara moja, Jwaneng mara moja, lakini na kusuluhu mara moja. Kwa hiyo nadhani hii mechi inakwenda kutupa taswira halisi ya mtu ambaye amefanyia homework yake vizuri kulingana na hizi mechi tatu zilizopita. Kwa hiyo kwa upande wa kawaida na kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba Simba yuko nyumbani na wote tunajua nguvu ya Simba akiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia ubora wa wachezaji wa Simba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri itakuwa game ngumu sana kwa Jwaneng Galaxy. Lakini tusidharau Jwaneng Galaxy kwa sababu miaka michache nyuma walikuja hapa, walienda half time wakiwa wanaongozwa goli 1-0, lakini kipindi cha pili walifanya comeback ya goli 3-1. Kwa hiyo game inayokuja tarehe 2 Machi na naona ni game ngumu sana kwa sababu Simba anasaka kufuzu, lakini Jwaneng Galaxy naye sio, sikudhani kama atakubali kuwa mtumwa kwa Simba. Kwa hiyo nadhani itakuwa mechi ngumu haswa kwa pressure ambayo wanayo wachezaji wa Simba kufuzu kutokana na ndugu yao Young Africans kufuzu tayari. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi ngumu. Cha msingi tu ni wachezaji wa Simba kutulia, kufuata maelekezo ya mwalimu na kupunguza ile pressure ambayo inatoka nje ya uwanja na kufanya kile ambacho watakwenda uwanjani. Nadhani wakifanya hayo wanaweza wakafuzu, lakini Jwaneng Galaxy nao wakijipanga vizuri wanaweza wakaishangaza Simba, lakini wakaishangaza Tanzania kwa ujumla.
Yes, wanaweza kuishangaza Simba na kuishangaza Tanzania kwa ujumla. Nikukumbushe tu mwaka 2021 Jwaneng Galaxy walifanya maajabu makubwa sana, wakaiondosha Simba katika hatua ile ya mtoano ambao Simba walikuwa wanasaka tiketi ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Wakaiondosha Simba ikadondokea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Itakumbukwa mchezo wa kwanza Simba alishinda magoli 2-0 pale Botswana, lakini uwanja wa Benjamin Mkapa Jwaneng Galaxy wanashinda 3-1, aggregate 3-3. Sheria ya magoli ya ugenini inawapa faida Jwaneng Galaxy kwenda katika hatua nyingine. Kuna namna ambavyo najaribu kutizama hapa kila kitu Simba sio kama Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kipindi kile Jwaneng Galaxy wanamtoa Simba, kuna wengine wapya, lakini pia hata mwalimu pia amebadilika. Hii inaweza ikawa na impact kuelekea katika mchezo huo.
Of course ina impact kubwa. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ni ingizo jipya, kwa hiyo natumaini kila mmoja atajaribu kuonyesha kile ambacho viongozi walimwamini kuja kukifanya katika klabu ya Simba. Lakini ukiangalia nao wa Botswana hawana timu ile ile, lakini ukiangalia wachezaji wengi kina Wendell walikuwepo mwaka 2022 katika mechi hiyo dhidi ya Simba. Kwa hiyo kimsingi nadhani wachezaji wa Simba ambao ni wapya wamesajiliwa, ukiongeza pamoja na benchi la ufundi, kocha mkuu Benchikicha, naona watajaribu kufanya kile ambacho kitawaridhisha au kuonyesha kwa nini walikuja kwenye klabu kama ya Simba, kwa maana ya kushinda na kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini kimsingi naona Simba kuna sehemu inabidi waboreshe kuelekea kwenye mechi hii. Usajili wa katikati ya msimu huwa ni kusajili wachezaji ambao moja kwa moja wataingia kwenye mfumo. Ukiangalia Young Africans msimu uliopita walimsajili Kennedy Musonda muda kama huu Januari, lakini akaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa timu. Kwa hiyo nadhani Simba wamemsajili Pa Omar Jobe, wamemsajili Fredi, lakini wamemsajili Babakar Sa ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata dakika angalau ya kuona kile ambacho kwa uchache tuliopata nafasi ya kuwaona kile walichonacho, lakini nafikiri wanahitaji sasa kuwaboresha, especially kuboresha eneo lao la usajili. Usajili wa katikati ya msimu ni kusajili mchezaji ambaye direct atakwenda kuziba yale makosa yaliyoonekana raundi ya kwanza. Sio tena tuanze kumtengeneza mchezaji kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo wa timu alafu aanze kuzoea wakati msimu unaendelea, tutakuwa tunapoteza. Kwa hiyo nafikiri wachezaji waliosajiliwa wakipewa nafasi, basi mimi nafikiri wataweza kutuonyesha kwa nini walisajiliwa kwenye klabu kubwa kama ya Simba, lakini pia hata wa Jwaneng Galaxy wataweza kutuonyesha kwa nini wamefika mpaka hapa walipofika leo.
Yes, na nilikuwa natizama kwenye mitandao ya kijamii, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali tayari ameshaanza kampeni yake na ametangaza kutakuwa na kampeni kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa kuelekea katika mchezo huo. Kuna namna ambavyo Simba huwa wanafanikiwa sana kwenye michezo kama hii, hasa ya kuweza kuwasaidia kwenda kwenye hatua fulani. Hamasa, mashabiki huwa wanakuwa wanajitolea na wanakuwa wanafanya kazi kubwa sana. Twende kwenye mchezo huu, tukitoa nje sababu za kiufundi ambazo umezitaja, unadhani sababu za sapoti ya mashabiki zina nafasi kiasi gani katika mchezo huu?
Of course hii ni mechi. Kumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tuna msemaji wa Simba Haji Manara. Mechi kama hizi ambazo zilikuwa zinahitaji timu ipate matokeo kwa hali yoyote ile. Tumezoea alikuwa akija na slogan na kampeni mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha ile hali ya kupambanaji kwa wachezaji ambao moja kwa moja itachangizwa na uwepo au ari kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo kimsingi Ahmed Ally anafanya kazi kubwa, lakini nadhani kimsingi mashabiki wana mchango mkubwa sana especially kwenye hizi mechi. Ukiangalia timu kubwa kama Al Ahly au kama timu ya taifa Algeria, ni mara nyingi wakiwa wanataka kupata matokeo basi huwa hawatumii uwanja wao wa nyumbani. Walikuwa wanakwenda kutumia uwanja ambao uko pembezoni kwa mji, kwa sababu nakumbuka Taifa Stars tulishia kupelekwa pale tukafa 7, mara ya pili tukapelekwa pale tukafa 4-1, lakini mara ya tatu tukabahatika kupata suluhu ya goli 0-0. Kwa hiyo kimsingi mashabiki ni watu muhimu na ni nguzo muhimu sana kwenye soka, kwa sababu Jwaneng Galaxy anakuja away. Kwa hiyo tunategemea ile vibe la Mkapa, ile vibe la Simba, mashabiki, hamasa itafanyika, na hiyo siku watu watajitokeza uwanjani, kila kitu kitakuwa kinafanyika kwa ari ili kupush ile morali kwa wachezaji, kuchagiza kufanya vizuri kwa ajili ya kupata matokeo bora kwa timu.
Yes, kila kitu kitafanyika kwa hari kubwa kuhakikisha kwamba inachagizwa na kuweza kupata matokeo kwa ajili ya timu. Tumalize hapa. Tutegemee nini Machi 2? Wydad Casablanca anakwenda quarter final au Simba anakwenda quarter final?
Of course atakayechanga karata zake atafanya vizuri. Wydad yuko nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia Simba yuko nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa historia na kwa takwimu, Simba ana asilimia 25 za kufuzu, lakini kitakwimu zaidi Wydad Casablanca naye ana asilimia 25 za kufuzu. Kwa hiyo asilimia 50 zilizobaki ni yoyote kati yao anaweza akazichukua na akafuzu moja kwa moja. Kwa maana ya kukamilisha 25 za mwenzake naweza kwa 25 zikawa 100 kabisa. Kwa hiyo naona Simba wachange karata vizuri. Simba ajitahidi walau ule ushindi wa goli moja ambao tumeuzoea kwa mechi za karibuni, Basi tuachane nao katika mechi za kimataifa, walau wapate goli zenye uwezo wa kuwapeleka quarter final kwa confidence. Lakini kitu kimoja ambacho bado kinaniogopesha nikiangalia kundi A, ndio kundi la Simba na Wydad Casablanca ambayo anaongoza ASEC Mimosas. Kundi B ni kundi la Mamelodi na Pyramids na TP Mazembe, lakini kundi C kuna Petro Luanda pale, lakini kundi D ndo tunaye Young Africans na Al Ahly. Naona Simba akikamata nafasi ya pili, nafasi yake ya nusu fainali, ya robo fainali ni ngumu, maana either akutane na TP Mazembe ambaye sasa anawaka moto, either akutane na Dar es Salaam Young Africans kama atafungwa na Al Ahly, au akutane na Al Ahly mwenyewe bingwa wa kihistoria wa mashindano haya, lakini pia anaweza akakutana na Pyramids. Anaweza akakutana na Pyramids au TP Mazembe au Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo bado na mashaka sana kutamani Simba kufuzu kwa sababu naona ambaye anakutana naye mbeleni huenda ikawa changamoto kubwa zaidi. Lakini all in all sisi kama Watanzania tunatamani timu ya Simba ifuzu ili pointi zetu zibaki pale pale, mwakani tuweze kuingiza tena timu nne katika mashindano haya ya kimataifa ili kuweza kuona tunaendeleaje kujijenga kuelekea AFCON 2027. Lakini kitu kikubwa tu niwakumbushe wachezaji na viongozi wa Simba wasirelax, wawe makini especially katika kufanya usajili ili kuhakikisha ile status na hadhi na historia waliojenga kwa muda mrefu inabaki pale pale, wala si kuja kupinduliwa na mtu mwingine kutawala. Lakini pia timu nyingine zisilale, ziendelee kufanya yale yanayofanyika. Lakini mechi ni ngumu na kila mtu ana uwezo wa kufuzu kutokana na maandalizi atakayoyafanya.
Yes, kutokana na maandalizi ambayo watakayoyafanya, Mwasenga amemaliza hivyo. Nikukumbushe tu suala ni moja, Simba kupata matokeo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Alafu mechi ASEC Mimosas na Wydad Casablanca iachwe kwa matokeo ya aina yoyote yale Simba imuhusu. Lakini kama asipopata matokeo mbele ya Jwaneng Galaxy, huenda mambo yatakuwa magumu.